Naitwa Engineer Nicholas Francis, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini mkoa wa Kilimanjaro. Tumepokea kupitia mitandao ya kijamii inaonyesha picha inaonyesha kwamba kuna wananchi katika kata ya Narumu ambao waliahidiwa lami kwa mujibu wa ile taarifa, waliahidiwa lami na ile lami haijafanyika, kwa hiyo wameamua kupanda migomba barabarani. Kimsingi nimefuatilia hiyo kitu kwa kupitia serikali za vijiji pamoja na mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata. Hiyo kitu tumepita maeneo yote, hakuna panapoonyesha pana dalili hiyo. Kwanza kwa sasa hivi katika maeneo ya kata ya Narumu pamoja na kata ya Lyamungo, maeneo yote sasa hivi ni makame, ni pakame kabisa, hakuna mvua kwa sasa hivi, ni muda wa kiangazi kikali. Kwa hiyo eneo kama hilo halipo. Ili kujiridhisha, tukatumia mpaka vijana wetu wa bodaboda wamezunguka maeneo mbalimbali ambapo wanahisi kwamba kuna maeneo yanafanana na hayo, lakini hakuna hiyo kitu, na tumeona ni uzushi ambao umekuwa published na watu wenye nia mbaya au nia ovu na serikali yetu. Kimsingi hii barabara ya Makoa kupitia Mferejini mpaka inapita Takri mpaka Mferejini ni barabara ambayo ina kilomita karibu 18. Ni barabara ambayo tulishaitengeneza mwaka jana kwa kiwango cha changarawe, na sasa hivi tumeshaanza kuanzia kule Makoa kilomita 7 zitawekwa lami. Kwa hiyo ni barabara ambayo iko proposed kuwekwa lami kwa kilomita zote hizo. Na hizi barabara ambazo zimeahidiwa kuwekwa lami katika mkoa wa Kilimanjaro zinajulikana. Zinajulikana na serikali imekuwa ikizifanyia utaratibu wa kuziweka lami kwa jinsi fedha zinavyopatikana. Tuna barabara nyingi na zote zimeshaanza kushughulikiwa. Kuna barabara Himo wanaweka lami, kuna barabara zingine ziko Moshi vijijini kwenda Kidia kule zinawekwa lami, kuna barabara kama hii inawekwa lami, kuna barabara za mjini Bomang'ombe Kikapu chini kilomita 25 tumeanza kuweka lami pamoja ni kwa kipande kidogo kidogo. Kila sehemu tunaweka lami. Kuna barabara ya Msuya nayo tuna plan kuiweka lami, iko wilayani Mwanga. Hizi barabara zote ziko documented, ziko kwenye mafaili ambazo zimeahidiwa na viongozi wetu mbalimbali, na zingine ni mipango ya kwetu ya ndani ya taasisi ambazo tunaziweka lami. Kwa hiyo wananchi wanapofika mahali wanaona masuala yao hayaendi, ni vizuri wakatumia ngazi zao za uongozi. Kuna watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji pamoja na madiwani na mpaka na wakurugenzi na DC, wakafata chaneli hizo katika kuaddress masuala yao badala ya kuzua taharuki kwa wananchi wengine au kuzua masuala ambayo hayapo.